السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya mitume na manabii kuwa ndio kiigo chema katika yale ambayo wanayoyafanya. Kwa hiyo yale ambayo manabii walikuwa wakiyafanya katika mienendo na tabia, kuyaiga mambo hayo ni bora na ni fadhila, na mtu anatakiwa ajifakharishe kwa yeye kuwa kiigo chake ni mitume wa Allah na manabii wa Allah jalla wa ala, na wala si vinginevyo. Na katika mambo ambayo ni katika mwenendo wa mitume wa Allah na manabii wa Allah jalla wa ala, ni jambo ambalo tutakalokuja kuligusia ndani ya hutuba hii, nalo ni jambo la i'fa'ul lihya, jambo la kufuga ndevu na kuziachia ndevu bila ya kuzinyoa. Jambo hili ni katika mwenendo wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah jalla wa ala fi kitabihi al-karim, qala ya ibna la ta'khudh bilihiyati wala bira'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Israil wa lam tarqu biqawli. والشاهد من هذه الآية بارك الله فيكم قول الله جل وعلا لا تأخذ بلحيتي. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii anatuonyesha ya kwamba Nabiyullah Harun alikuwa ana ndevu, tena si ndevu chache, ni ndevu nyingi, kuonyesha ya kwamba alikuwa anazifuga ndevu zake, na huo ndio uwanaume, na hivyo ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala Amejalia katika alama nyingi ambazo zinazotofautiana baina ya adhakari wal untha, amejalia miongoni mwa alama hizo ni ndevu. Akamuumba mwanaume akiwa ana maumbile ya kuota ndevu, akamuumba mwanamke akiwa ana maumbile ya kutoota ndevu. Kwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona katika aya hii, Nabiyullah Harun alikuwa ameziachia ndevu zake na zilikuwa ni nyingi kiasi ya kwamba ndugu yake Musa alayhi salam aliweza kuzishika na kumvuta kichwa chake. Baada ya kuona katika aya hii hali hiyo kwa Nabiyullah Harun alayhi salatu wassalam, hebu tutazame kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Je, alikuwa vipi katika jambo hili la kuzifuga ndevu na kuziachilia ndevu? Fa fi sahih al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala min hadithi Jabir ibn Samura radiyallahu ta'ala anhu qala wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kathira sha'ri al-lihyati. Jabir ibn Samura radiyallahu ta'ala anhu anaielezea hali ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba alikuwa ni mwingi wa nywele za ndevu. Kwa hiyo mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana ndevu nyingi, amezifuga na kuziachia ndevu zake, mpaka ilifikia masahaba zake katika zile swala za kimya kimya wanagundua ya kwamba hapa anasoma kwa kile kitendo cha ndevu zake kutikisika na kucheza cheza. Fa an Abi Amr qala qulna li Khabbab akana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi adh-dhuhri wal 'asri. Abu Amri anasema tulimuuliza Khabbab ibn Arat, je, alikuwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma chochote katika swala ya adhuhuri na al-asri? Qala na'am. Khabbab akasema ya kwamba ndiyo, alikuwa anasoma. Qulna bima kuntum ta'rifuna dhalik, ni kwa kitu gani mlikuwa mkifahamu jambo hilo kwamba hapa anasoma mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala biittirabi lihiyatihi, akasema Khabbab, tulikuwa tukilifahamu hilo kwa kule kutikisika na kucheza cheza ndevu zake, ndevu ambazo mtu akiwa nyuma anagundua kwamba wewe unasoma ni ndevu nyingi hizo. Hiyo ndiyo hali ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia inatakiwa ifahamike ya kwamba kuzifuga na kuziachilia ndevu ndiyo jambo la kimaumbile, kama alivyoelezea Aisha ummul mu'minin radhiyallahu ta'ala anhu kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa an Aisha ummul mu'minin radhiyallahu ta'ala anha, imepokelewa kutoka kwa Aisha mama wa waumini, Allah amridhie, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah swala na salamu zimshukie juu yake, ashrun min alfitra, mambo ya sampuli 10 ni katika maumbile. Kisha akasema qasu sharib, miongoni mwa mambo hayo ya kimaumbile ni qasu sharib, kuzikata sharubu, ukazipunguza na kuzinyoa sharubu zako. Hilo ni katika mambo ya kimaumbile kwa mujibu wa sheria ya Allah Jalla wa Ala. Kisha akasema wa i'fa'u lihya, na kuziachilia na kuzifuga ndevu. Kwa kuzifuga ndevu ni katika maumbile salama, bali ni katika alama kubwa miongoni mwa alama zinazomtofautisha baina ya mwanaume na mwanamke. Baada ya kulifahamu hilo, hebu tuangalie huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam Ameufundisha vipi umma wake kuhusiana na jambo la kufuga ndevu? Je, aliliachia tu kwamba ni jambo la ada na desturi kama wanavyodai baadhi ya watu kwamba kufuga ndevu ni desturi ya Waarabu? La, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza, ametoa muongozo katika jambo la ndevu. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jazzu ash-shawarib wa arkhu al-liha khalifu al-majus. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ndani ya hadithi hii aliyoipokea sahaba huyu mtukufu Abu Huraira, jazzu shawarib, zikateni sharubu, wa arkhu liha, na ziachilieni ndevu, khalifu almajus, wa khalifuni wa majusi waabudu moto, kuonyesha ya kwamba hawa wa majusi waabudu moto ilikuwa katika desturi yao ni kuzifuga sharubu na kuzikata ndevu zao, kama anavyosema An-Nawawi rahimahullah, qala rahimahullah, wa kana min adati al-furs, ilikuwa katika desturi ya Wafurs wa majusi hao, qasu al-lihiyati, ni kuzikata ndevu. Huo ndio ulikuwa utaratibu wao na desturi yao. Fanaha shar'u an dhalik, sheria ikalikataza jambo hilo, jambo la kuzikata ndevu, sheria ikalikataza jambo hilo. Hadithi nyingine kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, naye anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, khalifu almushrikin, wa khalifuni washirikina. Kwa kufanyaje? Kwa kutekeleza jambo gani? Akasema ahfu shawarib wa afu liha, wa khalifuni kwa kitendo cha kuzikata sharubu zenu na kuziachia ndevu zenu. Na katika riwaya nyingine akasema wafiru liha, ziachilieni ndevu, wa ahfu shawarib, na zikateni sharubu. Hadithi hizi zikajulisha ya kwamba sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ala lisani Rasulillah sallallahu alayhi wasallam imetoa muongozo wa sawa kabisa ya kwamba mwanaume anatakikana aziachie ndevu zake, azifuge ndevu zake. Idhan i'fa'u liha, jambo la kuzifuga ndevu ni sunnatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qawlan wa fi'la, ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kauli ameamrisha watu wafanye hivyo, lakini pia kwa kivitendo yeye mwenyewe alikuwa akizifuga ndevu zake. Una nini wewe mwanaume ukashindwa kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukaziachia ndevu zako? Kwa ndugu zangu Waislamu, katika mambo mnatakiwa muyafahamu ni kwamba jambo la kuziachia na kuzifuga ndevu ni utaratibu uliowekwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ala lisani Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Pengine mtu akasema huo ni uelewa wa mawahabi, wao ndio wanaofuga mijidevu. Hapana. Yaqulu an-Nawawi rahimahullah fi sharh Muslim, al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika sharhi yake ya kuisherehesha Sahihi Muslim, wal mukhtar tarkuha ala haliha wala yata'arradu laha bitaksiri shay' aslan. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema jambo lililochaguliwa katika madhhabu hiyo ndio madhehebu ya al-Imam ash-Shafi'i Na huo ndio mtazamo uliochaguliwa katika madhhabu ya Ash-Shafi'iyya, ndio kauli ya sawa katika madhhabu. Ni ipi hiyo? Ni tarkuha ala haliha, ni kuziachia ndevu katika hali yake ile ile, zimeota ziache katika hali yake ile ile, wala yataarradu laha, na wala asizitokezee, bitaksiri shay'in aslan, kwa kupunguza chochote aslan, ziache hivyo hivyo zilivyo. Huo ndio mtazamo wa sawa. Kwa hiyo sio mtazamo wa mawahabi kama wanavyodai baadhi ya wanyoa ndevu, bali ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni utaratibu wa mitume wa Allah jalla wa ala, ndio mwenendo wa masahaba na wanawachuoni rahimahumullah, kama alivyoelezea al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Ndugu zanguni Waislamu, tabia ya kuzikwangua ndevu, mtu akabaki na kipara, amezikwangua ndevu akabakia ana kipara cheupe, utaratibu huo lam yubihu ahadun min alulama, hakuna yeyote katika wanawachuoni aliyeuhalalisha utaratibu huo. Mmoja katika wanawachuoni Al-Qasimi Al-Hanbali rahimahullah ameandika kitabu chake risala kuhusiana na uharamu wa kunyoa ndevu. Ndani ya risala ile akasema, waqala fi durri wa amma al-akhdhu minha, ama kuchukua katika hizo ndevu, kwa maana kuzinyoa, wa hiya duna al-qabdati, ili hali ziko chini ya mkamato wa mkono, kama yafaluhu baadhi al-maghariba, kama wanavyofanya baadhi ya watu wa magharibi, wazungu na wengineo, wa mukhannathatu rijal, na wale wenye kujifananisha na wanawake katika wanaume. Falam yubihu ahadun, jambo hilo hajalihalalisha yeyote katika wanawachuoni. Kwa nyinyi wanyoa ndevu mliokuwa mmekataa umbile la Allah kwenu nyinyi la kujifananisha na wakina mama, umbile la Allah kwenu nyinyi la kutozinyoa ndevu zenu na kuziachia ziwe zinakuwa, mmeutoa wapi utaratibu huu kama sio kuwaiga wa majusi? Mmeutoa wapi utaratibu huu kama sio kuwaiga washirikina? Kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifu almushrikin, khalifu almajus. Kwa huo ni utaratibu nyewe mmeutoa huko, na wala sio utaratibu katika Uislamu. Baadhi yao utawasikia wakisema jambo hili la kufuga ndevu ni sunna tu, ni sunna tu. Yaqulu al-allama Abu Shama rahimahullah, Abu Shama rahimahullah ta'ala, kama alivyonukuliwa na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah fi al-Fath, anasema waqad hadatha qaumun, na kwa hakika wamezuka watu fulani hivi, yahliquna lihahum, wanaozikwangua kabisa, wanaozinyoa kabisa. Alhalqu ni kunyoa kipara. Yahliquna lihahum, wanazinyoa vipara ndevu zao. Wa huwa ashaddu mimma nuqila anil majus min annahum kanu yaqusunaha, na kitendo hicho cha kuzikwangua ndevu mpaka ukabaki na kipara ni kibaya zaidi kuliko kile kitendo kilichonukuliwa kwa mamajusi, kwa sababu wao walikuwa wanazikata tu, hawazimalizi zote. Sio maneno yangu, ni maneno ya al-Imam al-Allama Abu Shama rahimahullah. Kwa jambo la kuzinyoa ndevu sio utaratibu wa kidini, na ndio maana al-Allama Muhammad ibn Adam al-Ethiopi rahimahullah akathibitisha ya kwamba msimamo wa uharamu wa kunyoa ndevu Ndiyo msimamo wa al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Yaqulu rahimahullah: wal haqqu anna halqa al-lihyati haramun wa huwa alladhi nassa alayhi ash-Shafi'i fi al-Umm. Na haki ni kwamba kuzinyoa ndevu ni haramu, na hiyo ndiyo nasi, andiko la wazi alilolitaja al-Imamu Shafi'i rahimahullah katika kitabu chake Al-Umm. Huenda tukiyasema haya wakasema hao ni mawahabi ndio wenye mtazamo huo. La wallah, kullu man arafa al-haq, kila aliyeitambua haki na hajabadilisha fikira zake na wa magharibi na makufar, huyo anatambua wazi ya kwamba jambo la kunyoa ndevu ni jambo ambalo wana wachuoni wale al-aimmatul arba'a wote wamewafikiana juu ya uharamu huo, ni haramu. Sasa hebu ni wanukuu watu wawili ambao wanaitwa ulamaul Azhar Sharif. Mmoja katika wao anaitwa Mahmud ibn Muhammad As-Subki, ameandika kitabu chake akisherehesha Sunan Abi Daud. Ndani ya kitabu Tahara, wakati anasherehesha hadithi za ndevu, akasema falidhalik kana halqu lihiyati muharraman inda a'immati almuslimin almujtahidin Abi Hanifata wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad rahimahumullah. Huyu si Wahabi, ni mwanawachuoni katika wanawachuoni ambao wanazingatiwa na masufi, lakini amezungumza haki kuhusiana na jambo la kutozinyoa ndevu. Akasema falidhalika, kwa sababu hiyo, kana halqul lihiyati, kumekuwa kuzinyoa ndevu, ukazikwangua ndevu ukawa kipara kabisa, jambo hilo muharraman inda a'immati almuslimin almujtahidin, ni jambo lenye kuharamishwa mbele za wanawachuoni wa Waislamu wenye kujitahidi katika masala. Abi Hanifata, Abu Hanifa wa Malik na Imamu Malik, wa Shafi'i na Imamu Shafi'i, wa Ahmad na Imamu Ahmad rahimahumullahu ta'ala. Anaweza akaja mtu akakurupuka akasema huenda huyo amekosea katika kunukuu. Na mnukuu mwingine ambaye anafahamika kama Mahfuz Ali, naye ni katika wanawachuoni wa Azhar maarufu, wanawachuoni wa miaka ya 90 huko, naye ameandika kitabu chake kinachoitwa Al-Ibda'. Ndani ya kitabu kile akasema waqad ittafaqat al-madhahibu al-arba'a, na kwa hakika zimeafikiana madhehebu nne, ala wujubi tawfiri al-lihyati, juu ya uwajibu wa kuzifurisha, kuziachilia ndevu, kuzifuga ndevu, wa hurmati halqiha, na juu ya uharamu wa kuzinyoa ndevu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathiran, amma ba'du. Ndugu zanguni Waislamu, kitendo cha mwanaume kufuga ndevu zake na kuziachilia ndevu zake, hiyo ni katika alama kubwa kabisa inayokutofautisha wewe na dada yako, wewe na mke wako, wewe na shangazi yako, wewe.
Na wengineo wengi katika akina mama. Hiyo ni katika ishara kubwa zenye kuwatofautisha jinsia hizi mbili. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalielekeza jambo hili kisheria lifanywe vipi. Ziko nywele ambazo zinatakiwa zinyolewe, ziko kama vile natful ibti, kunyoa nywele za kwapani, kunyoa nywele za sehemu za siri, hizo zinanyolewa. Huo ndio utaratibu wa kisheria. Aliyeyafundisha hayo ni ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kama wataka kunyoa nyoa, nyoa hizo ndevu, ziachie. Lakini cha ajabu ni kwamba baadhi ya watu sasa hivi wamekuwa na muamko wa kuzifuga ndevu. Ukiangalia mitaani uko utakuta vijana wengi wafuta bangi, wahuni, wamezifuga ndevu zao. Wanamuiga nani katika hilo? Wanamuiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? La wallah, hawajaamua kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawaiga wale watu maarufu kiulimwengu, waovu, wasanii mbalimbali, waigizaji mbalimbali. Kwa mmeacha kumuiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mwawaiga watu waovu kabisa. Ni jambo la kusikitisha kabisa. Inatakikana tuwafundishe watoto wetu wajue ya kwamba kufuga ndevu ndiyo wanaume, ndiyo arrujula, na kuzikata na kuzinyoa ndevu ndiyo ishara ya wewe mwanaume kujifananisha na wanawake. Na ndio maana wanawachuoni wana maneno makali sana dhidi ya wale watu ambao wanaozikwangua kwangua ndevu zao. Kwa kumalizia, ndugu zanguni Waislamu, ipo khilafu ndogo kabisa kwamba je, ndevu zako zikiwa ndefu mno kiasi ya kwamba kwa yule mtu ambaye mwili wake ni mkubwa, kiganja chake ni cha wastani, mtu ambaye ni mu'tadil, akizishika zile ndevu zake zinakuwa zinazidi zaidi ya ule ukamataji wake wa zile ndevu. Baadhi ya wanachuoni wakaona kwamba kama ni nyingi kiasi hicho, unaruhusiwa kuzipunguza zile zilizozidi. Baadhi ya wanachuoni wakaona hivyo. Lakini sasa hawa tunaowaona huku mtaani, hawa wanaoitwa ni mashehe, wanaoitwa ni maulamaa, wao wanazinyoa kabisa ndevu zao. Kwa hata katika hiyo khilafu pia hawaingii, sababu wao wanazikwangua kabisa ndevu zao. Utakuta wakisema Abdullah ibn Umar kana idha hajja qabada lihiyatah, alikuwa akienda katika ibada ya haj au umra anazikamata ndevu zake, zile zilizozidi anazipunguza. Naam, jambo hilo ndilo ambalo lipo katika khilaf, ndilo ambalo lipo katika vitabu vya wanachuoni. Sasa wewe mwenzangu na mie, vijidevu vyenyewe havifiki hata robo ya kiganja. Kila saa unashika kioo wazikwangua. Utaratibu huo umeutoa wapi? Na ndio maana wanawachuoni wakasema waqad hadatha qaumun, wamezuka watu kwa sababu haukuwepo utaratibu huo katika mfumo wa dini ya Allah. Kwa ndugu zanguni Waislamu, ya kuzungumzwa ni mengi kuhusiana na jambo hili la kufuga ndevu, lakini kwa kumalizia tutaishia hapa kwamba tutoke na kufahamu ya kwamba wale wenye kuzifuga ndevu zao yaktadun bil anbiya warusul, wanawaiga mitume wa Allah na manabii wa Allah, na wale wanaozinyoa na kuzikwangua ndevu zao, wale wanawaiga na kuwafuata wa majusi, washirikina na wengineo katika kufar. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.